Pampa
Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, bado tunaendelea kuangalia mgogoro ulioko hapo Mashariki ya Kati, na hii ni baada ya kipigo ambacho kilikuwa kimetembea siku ya tarehe 1, kama mnakumbuka, tarehe 1 mwezi huu wa 10, ambapo Irani katika kile alichokiita ni kulipa kisasi dhidi ya makamanda ambao wameuawa na Israel. Sasa tukianzia na Ismail Haniyeh ambaye huyu alikuwa ni kiongozi mkuu wa kundi hili la Hamas ambalo usoni pa Israeli lakini na usoni pia pa watu wa magharibi, hawa wanaonekana hili ni kundi la manyang'au. Lakini sio hilo tu, upande huu mwingine wa Lebanon na kwenyewe kama mlivyoona juzi hapa kuwa sio siku nyingi sana hapa ambapo kiongozi wake Hassan Nasrallah ameweza kuuawa. Na sio hivyo tu, ukienda tena upande mwingine, upande ule wa Yemen, kuna wale wazee wa Yemen na wao pia wanaopiga meli ambazo zina uhusiano wa moja kwa moja na taifa la Israeli katika Bahari Nyekundu walianzia, lakini ruti zilipohamia Bahari ya Hindi na wakahamia pia na wao huko pia. Sasa haya makundi yote Myahudi yeye amekuwa akiyalaumu kuwa makundi haya yanakuwa supported na Muajemi. Ndio maana sasa imekuwa hivi. Sasa katika kuwaua hawa, kwa tuliona sasa namna ambavyo huyu Mwajemi alirusha makombora yale ya Fatah, na maana zile ni cruise missiles ambazo zina supersonic speed, yani speed yake ni supersonic. Watu wengine walikuwa wanauliza how comes tunaambiwa kuwa Israeli mifumo yake ya ulinzi ni mifumo bora kabisa duniani, lakini imewezaje kuweza kushambuliwa na makombora haya ya Iran? Sasa tukumbuke kuwa makombora ya Irani ya wao Wajemi wameyatengeneza yana yani spidi kubwa mno, makombora ya Fatah, maana zile ni cruise missiles zile ambazo ballistic missiles ambazo sasa ndizo Mwajemi alijaribu au alifanya kushambulia Israeli, ingawa taarifa za magharibi zinafichwa, lakini Israeli kwenyewe kumetokea maafa. Sasa katika mwendelezo huo sasa, Iron Dome imeshindwa kupangua makombora kutoka kwa Hezbollah. Haya yamepigwa siku ya tarehe 7, maana leo hivi tunavyoongea hivi ni tarehe 8, lakini haya yamepigwa siku ya tarehe 7, na nitakwambia kwa nini yamepigwa tarehe 7 mwezi wa 10, nitakueleza. Lakini taarifa inasema Hezbollah wamepiga mifumo ya ulinzi ya Israeli kwa roketi 35 na kupiga mji wa Israeli huko kaskazini ndani ya dakika 60. Kwenye video zilizorushwa na Times of India, magari yanawaka moto na kuteketea. Hezbollah wamerusha makombora zaidi ya 35 kutokea Lebanon upande wa Israeli kaskazini tangu asubuhi. Baadhi ya makombora yalirushwa kabla ya saa 1 asubuhi huko Karmel katika eneo la Galilaya. Mifumo ya ulinzi iliweza kuzuia baadhi ya makombora, lakini mengine yalitua katika maeneo ya wazi. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la Israel IDF, Israel Defense Forces. Lakini tuna muda mfupi kabla, lakini tena muda mfupi kabla ya saa 3 asubuhi makombora 20 yalirushwa mashariki mwa Galilaya. Moja kati ya kombora hilo lilitua Kfar na Vladim na kusababisha uharibifu kwenye magari yaliyokuwepo eneo hilo na kuungua moto. Na IDF wanasema mengi ya makombora hayo yalipanguliwa na kuzuiliwa, kwa intercepted na mifumo ya ulinzi. Lakini kwenye mitandao ya kijamii kuna videos zinazoonyesha magari hayo yakiwa mengi yanaungua kwa moto, na makombora mengine yalitua huko eneo la Doven ambapo ni eneo la wazi. Hata hivyo, hili kundi ambalo linasapotiwa na Mwajemi limekuwa likiipiga Israeli kwa makombora kaskazini mwa Israeli mara 5, hii tarehe 7 ya mwezi wa 10. Ndio maana nikakwambia nitakuja nikuambie kwa nini wamepiga tarehe 7 mwezi wa 10. Kama unakumbuka, hii ndiyo tarehe ambayo ni mwaka sasa umepita tangu wazee wa Gaza walipoishambulia Israeli upande ule wa Ashkeloni na kuchukua mateka.
Na kuanzia hapo sasa Myahudi naye akatangaza kuwa kwa hiki walichokifanya wazee wa Gaza ni kitendo ambacho kitakuja, yani watajutia maisha yao yote. Ndio hapo walipoanza kutoka sasa upande huu wa Israeli kwenda upande wa Gaza na kufika upande wa Gaza na kuanza sasa huko. Maana yeye Myahudi ajali, awe ni mtoto, awe ni mama, awe ni nani, ni kuua tu, yeye hajali. Ndio maana aliwaambia kuwa kwa kitendo walichokifanya wazee wa Gaza watajuta. Kwa kwenye mgogoro huu sasa ukaanza kuwaingiza watu wengine ama makundi mengine kama ili kundi kutokea huko Lebanon, Hezbollah, na ukaanza kuingiza makundi mengine kama kundi hili la Wahuthi kutokea huko Yemen. Na ndio haya sasa makundi nimekuambia, mbele ya uso wa Myahudi makundi haya ni makundi ya kigaidi. Mbele ya uso wa watu wa magharibi makundi haya ni makundi yanaendesha shughuli za kigaidi. Haya makundi, yani ukianzia Hamas wenyewe, uje Hezbollah, uende huko Wahuthi na makundi mengine pia, mbele ya uso wa Myahudi haya ni makundi ya kigaidi. Ndio maana unaona mataifa mengine yaliingia kumsapoti Myahudi kwa sababu anaenda kupambana na makundi ya kigaidi, kwa sababu mbele ya uso wao haya ni makundi ya kigaidi. Na Irani mbele ya uso wa Myahudi na watu wa magharibi, Irani ni nchi inayosapoti haya makundi ya kinyang'au. Na mtakumbuka nyinyi wenyewe kuna kundi moja ambalo lilifanya kazi kubwa sana katika taifa la Ukraine, na kundi hili sio lingine bali ni wale wanamuziki kama mnawakumbuka vyema, wale Wagner Group, ambao pia hata huko Afrika wamekuwa wakisaidia sana upande huu wa Afrika Magharibi hapa, hasa huku ukanda wa Sahel. Kwanza kabisa, ili kuilitafutia taifa la Urusi kwenye target kuwa ni taifa linalosapoti ugaidi, kwanza lile kundi likaharamishwa kuwa ile sio PMC tu, maana ilikuwa ni private military contract, lakini ikaharamishwa na kupelekwa kuwa ili litakuwa ni kundi la kigaidi. Alafu Urusi ikawa ni nchi ambayo sasa inashutumiwa kwa kusapoti ugaidi kwa sababu ya lile kundi. Kwa the same pia kwa Irani ambaye sasa anawasapoti hawa watu ambao watu hawa kimsingi wanapigania haki zao. Kama ukiangalia wazee wa Gaza, okay, kulikuwa na haja gani ya Myahudi kwenda kuua wamama na watoto? Kwa nini asiwatafute hawa jamaa? Mfano, mimi natoa tu mfano ndugu zanguni. Mfano kwa hapo Lebanon, si amewatafuta hawa wao wenyewe, wa Hezbollah wenyewe. Manake hapa sasa hiyo tunasema ni sawa, kwa sababu huyu ameenda kudili na wao wenyewe. Lakini pia bado raia wameendelea kuuawa huko Beirut, huko Lebanon. Lakini ukumbuke wao Hezbollah walipokuwa wakishambulia Israeli walikuwa hawashambulii raia, no, walikuwa wanashambulia kwenye kambi za jeshi, walikuwa wanashambulia hawa askari. Maana vita ni askari kwa askari. Kwa hiyo matokeo yake ndivyo yako hivyo. Sasa hii ni kwa nini hawa sasa nini wazee wa Lebanon wameamua kurusha haya makombora upande huu wa Israeli tarehe 7 ya mwezi wa 10, kwa sababu ni mwaka mmoja umetimia tangu wakati ule. Sasa makundi haya yaliingia baada ya Myahudi kuwa ameingia kule Gaza, lakini hawatafuti wazee wa Gaza, ila anaua raia wasiokuwa na hatia, wamama, watoto wasiokuwa na hatia. Ndio maana kwa mashambulizi ambayo ni freshi kabisa yalipigwa siku ya Jumapili usiku, kambi ya Karmeli huko Haifa na kambi ya Nimra huko Tiberias zilikuwa ndiyo shabaha, na katika mashambulizi haya watu 10 walijeruhiwa kwa sababu ni mashambulizi kutoka huko upande wa Lebanon. Lakini katika habari nyingine ni kuwa Israeli inapanga kuivamia Irani kijeshi. Netanyahu anaita vikao ambavyo havijapangwa kujadili namna ya kufanya, huku upande mwingine Hezbollah wameishambulia Israeli na makombora zaidi ya 135 kutokea kaskazini mwa Israeli. Vikao vyenye ulinzi mkali chini ya mahandaki, huku milango ikiwa imefungwa. Netanyahu anapanga kufanya nini? Netanyahu aliitisha kikao na baraza la usalama la Israeli baada ya kikao cha serikali. Kikao kiliitishwa kwa dharura baada ya Netanyahu kuahirisha kikao alichokipanga kufanya na ujumbe kutokea Ufaransa. Lakini kikao kinahusu uvamizi wa Irani siku ya tarehe 1 ambapo Israeli ilinyeshewa mvua ya makombora na kuleta madhara makubwa baadhi ya maeneo, na waziri mkuu huyo wa Israeli yeye amependekeza majibu yenye athari kubwa kwa Irani baada ya shambulio la makombora.
Tarehe 1 mwezi huu wa 10. Naomba ni nukuu kutoka kwake mwenyewe waziri mkuu wa Israeli, mheshimiwa huyo Benjamin Netanyahu. Anasema Iran amefanya makosa makubwa sana jioni hii na atalipa kwa hili. Utawala wa Wajemi haujui makadirio yetu katika hili. Tuna haki ya kujilinda na majibu yetu ni kulipiza kisasi dhidi ya maadui zetu. Yeyote anayetushambulia na sisi tutafanya vivyo hivyo, tutalipa kisasi. Huu ndio ukweli kwamba tunaposhambuliwa au tunaposhambulia mhimili wa uovu ni uhakika kwa Yudea na Samaria, na ni hakika kwa Gaza, Lebanon, Syria, Iraki, ni uhakika pia kwa Irani. Mwisho wa kunukuu alichokiongea huyu mtaalam Benjamin Netanyahu. Lakini ukumbuke wao wanasema wana haki ya kujilinda, ila kujilinda kwao ndo huko sasa kupiga raia wasiokuwa na hatia, kuua watoto wasiokuwa na hatia. Na watu wengine tukiongea hapa wanasema huyo ndio Myahudi sasa. Maana yeye Mungu aliwaambia wawe wanaua adui zao. No, mimi naikataa. Mimi hii ninaikataa kabisa kabisa. Ukiamua kulipa kisasi, unaona kama Urusi anavyolipa kisasi, yeye anadili na jeshi la Ukraine, hadili na raia. Angekuwa na uwezo wa kuwaua wale raia wote Urusi, lakini anadili, maana Urusi analipa kisasi kwa yale ambayo Ukraine imekuwa ikiyafanya, kwa yale ambayo hawa watu wa Ukraine wamekuwa wakiyafanya, lakini hadili na raia. Ndio maana ikabidi Urusi huyu Vladimir Putin ahamishe wale watoto, ambapo eti kesi imepelekwa huko kwenye mahakama hii ya The Hague kumshtaki Vladimir Putin kuwa ameteka watoto. Lakini kumbuka anachokifanya Urusi ni kuwaepusha watoto na vita na raia wasiokuwa na hatia. Ndio maana anasema sawa, kulipa kisasi ni sawa. Ndio maana unaona hata Irani mwenyewe kurusha makombora upande wa Israeli analipa kisasi. Nimekuambia hapa ni kisasi dhidi ya wale makamanda waliouawa. Lakini swali, je, yeye Irani ameanza kulipua nini? Hospitali? Irani amelipua shule? Je, Irani amelipua eneo lenye mikusanyiko ya watu? No, amedili na viwanja vya nini hivi kwenye zile kambi za kijeshi. Mfano Nevatim Air Base ndiko alikodili nako, ndicho tunachokiongea. Huwezi ukalipa kisasi kwa kuendelea kuua raia, alafu watu wengine wakaendelea kusapoti kuwa huyo ndio Mwajemi, kwa sababu Mwajemi, amini, huyo ndio Myahudi, kwa sababu Myahudi Mungu alimwambia auwe adui zake. No, hii mimi ninaikataa. Hii ninaikataa kabisa. Sasa kumbuka, mashambulizi haya ya Hezbollah tarehe 7 mwezi huu yamesababisha baadhi ya familia za Waingereza wameondoa familia zao huko Israeli, maana kwa sasa si mahala salama tena kwa vita vilivyoko hapo Mashariki ya Kati. Na Uingereza wamewashauri raia wao kuwa si salama sana kwa sasa watu kusafiri karibu na Gaza kulingana na migogoro hiyo. Lakini raia wa Uingereza wanaoishi nchini Israel hawajashauriwa kuondoka, lakini wameshauriwa kuwa makini zaidi. Lakini katika kumalizia taarifa hii, Mossad ya Israeli ilitengeneza pages ambazo zililipuka kwa wanachama wa Hezbollah. Ni kutokana au ni kwa mujibu wa Washington Post. Mlipuko huo uliwashwa na mchanganyiko ambao washiriki wa kikundi walitumia kusoma ujumbe uliosimbwa. Ili kufanya hivyo, ilibidi ushikilie vifungo kwenye pages kwa mikono miwili mara moja. Kama walivyotarajia nchini Israeli, ingehakikishiwa kujeruhi mikono yote miwili mara moja, jambo ambalo lingefanya kutowezekana kwa mwenye peja hiyo kuendelea kushiriki katika mapigano ya kivita. Kwa shambulio la kwanza la pages hizo lilifanyika kwa njia hii haswa, ujumbe ulionekana kwenye skrini kwa Kiarabu umepokea ujumbe uliosimbwa, lakini baadaye vifaa hivi vililipuliwa kwa njia zingine kwa kutumia mawimbi ya mbali. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika. Majina yangu Isaya Benson, chambuzi ambaye nimekuletea hizi.